Naam, karibu. Mwenyekiti wa jopo la maridhiano BBI Seneta Yusuf Hajji ametangaza kuwa jopo hilo litawasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta Jumanne wiki ijayo.
Kwenye kikao na wanahabari, Hajji alidokeza jopo hilo limekuwa likizuru kaunti zote 47 na kuzungumza na Wakenya 7,000 kutoka kabila, dini na jinsia tofauti kuhusu mambo yanayotaka ama wanayotaka zizingatiwe ili nchi iendeshwe sawa sawa.
Na jopo hili liliundwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuzika tofauti zao za kisiasa na kuamua kufanya kazi pamoja.
Hata hivyo, swala zima la BBI limezua tumbo joto kwenye uwanja wa kisiasa, huku wanaopinga wakidai ni njama ya kuunda nafasi zaidi za mamlaka ya viongozi wachache.
Ni kutokana na hayo ambapo rais ambaye ataipokea Jumanne ijayo amewahimiza Wakenya kuisoma, kuielewa kabla ya kuikashifu.
And the public to be aware the flood of false reports that are circulating on social media claiming to be from BBI. These misrepresentations are designed to sow confusion and division among Kenyans at a time when there's a strong national consensus on the need for cohesion, honesty, and ambition to change our country for the better. We urge members of the press and the public to get in touch with us to confirm the veracity of the reports.